Utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo. Ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo, moyo una mashaka na nina mashaka na wewe moyo.
Uhali gani msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, karibu sana katika kipindi cha Pro-Life, utetezi wa uhai. Kama ilivyo ada kila siku ya Jumanne tunakuwa pamoja tukizungumza masuala mbalimbali ya kuenzi na kutetea uhai ambayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Msikilizaji, kama ulikuwa nasi majuma yaliyopita, tunazungumza pamoja juu ya kupanga uzazi ama njia ya uzazi, tuitaje kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, na tulikuwa tukitazama miandamo. Sasa leo tutauangalia ule muandamo mfupi. Mwandamo mfupi ni upi na unaenda siku ngapi? Basi wewe msikilizaji, karibu tuweze kusafiri pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi. Mimi naitwa Happiness Mleo Homange, ndiyo nitakuwa hapa, lakini studio namba 2 wapo wawezeshaji wetu. Karibuni.
Asante sana.
Asante sana.
Habari za mtokako, habari za majuma mawili hivi.
Nzuri.
Nzuri, tunashukuru Mungu.
Karibuni.
Asante.
Basi kama ilivyokuwa kawaida yetu tunajitambulisha. Mimi napenda mjitambulishe, lakini baada ya hapo tuweze kusalimiana, tumkaribishe Roho Mtakatifu na tuweze kuanza kipindi chetu rasmi.
Asante Happy. Mimi ni Sylvester Mahiri, katibu taifa Pro-Life, na ninaye hapa naye jitambulisha mwenyewe.
Asante Grace Shayo, Mrs. Morrison.
Karibu. Nipenda hiyo leo.
Kantaka.
Sawa vizuri.
Karibu.
Basi salamu yetu Grace leo atupe salamu yetu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Alaykum salam. Basi kama ilivyo ada, tuanze kipindi chetu kwa kujiweka mbele ya Mungu ili Roho wake atuongoze, atutangulie na wengi wasikilizaji wetu wapate kufahamu kadiri ya hekima yake Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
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 Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa namna ya pekee, kwanza kwa kutuumba kwa sura na mfano wako, na pia katika kutupa majukumu ya kushiriki na wewe katika uumbaji. Ulipotuumba ulitupa uzima na tuwe nao tele. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumeipata katika Radio Maria, zawadi kubwa ya kuendeleza uzima huo kwa watu wako, na pia na sisi nafasi hii uliotupa ili tuweze kushiriki na wenzetu upendo huo wa Injili ya uzima. Tunaomba Roho wako atangulie mbele ya mioyo ya kila msikilizaji, na pia katika roho zetu zote tuweze kupokea yote na kuelewa kadiri ya hekima yako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Amina.
Basi ndugu wasikilizaji wetu wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwenu au nyumbani mwetu, tulikuwa tukizungumza juu, kama alivyosema Dada Happy, juu ya kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, na hii tumeona katika vipindi vilivyokuwa vimetangulia kwamba Mungu tayari aliweka mpango wake alipotupa wito wa kwenda kuzaa na kuongezeka. Sio tuzae ovyo ovyo tu, bali alikwisha weka mpango maalumu ndani ya miili yetu, yani mwili wa mwanamume na mwili wa mwanamke. Tumekwisha zungumza hapo nyuma juu ya mpango huo maalum, na ndiyo sasa tunaendelea na vipindi hivyo. Na juma lililokuwa limepita tumeongea juu ya kupanga, juu ya mwandamo wa wastani. Na labda kwa wale ambao ndio mara ya kwanza wanasikiliza kipindi hiki, nirudie kwa kusema mwandamo ni nini, maana Wengi wa mama wengi huwa ukiwauliza mwandamo hawaelewi, watakwambia siku 4, siku 3 au siku 7. Hizo ni siku tu chache ambazo katika mwandamo mmoja. Kwa hiyo mwandamo ni siku ya kwanza ya hedhi, yani kipindi toka siku ya kwanza ya hedhi hadi siku ya kwanza inayofuata. Mwandamo, dada Grace rudia.
Ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata.
Basi katika mwandamo mmoja kuna mabadiliko mbalimbali, na mabadiliko hayo yanaweza kuwa damu, ndiyo ya kwanza mama anaanza kuona, ikafuata labda ukavu, ikafuata labda kuona hali fulani ya unyevu au utelezi na kuona ute wa utelezi, na hatimaye ukavu, na baadaye kurudi pia kuona damu. Kwa hiyo mabadiliko hayo yote yanayofanyika ambayo mama anaweza kuyaona sehemu za siri ni katika viungo vyake vya uzazi ni yana maana fulani, na ndiyo njia hii tunayoitumia ili mama aweze kutambua mabadiliko hayo na kujua kinachofanyika ndani yake, na hivyo kuyatumia katika kupata mtoto au kuahirisha kuzaa kwa kipindi hicho, au hata kuchagua jinsi ya ile anayotaka kuzaa kama mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Na njia hii inapendeza sana kwa sababu kwa kila mama amepewa nafasi hii ya kujichunguza na kuona kila siku mabadiliko haya, na hivyo kwa kuwa yeye ni mama na umama upo ndani yake, basi mabadiliko haya yanamsaidia kukidhi hitaji la umama alilokuwa amepewa na Mungu kwa kuona na kusikia mabadiliko haya. Kwa hiyo basi, tulipokuwa tukizungumza juu ya mwandamo, tulisema mwandamo una sehemu tatu, na sehemu ya kwanza tukaita ni siku za mapema. Siku hizi za mapema umuhimu wake ni kwamba siku zingine zina uzazi na siku zingine hazina uzazi. Na siku ya kilele na siku tatu baadaye ndiyo sehemu ya pili. Siku ya kilele maana yake ni siku ambayo kwa asilimia kubwa kijiai kinachopoka. Mama anatambuaje siku hiyo ya kilele? Kilele ni siku ya mwisho ya mama kujisikia utelezi. Aidha ameona utelezi au ameona ute au hakuona, lakini amejisikia hali hiyo ya utelezi, basi anafahamu kwamba siku hiyo ya kilele. Na kilele mama atatambua kesho yake kwamba sasa jana alikuwa akijisikia hali hiyo, lakini leo hasikii hali hiyo, hivyo kilele kilikuwa jana yake. Kwa kilele na siku tatu baadaye zote zina uzazi, na tulisema kwamba zina uzazi kwa sababu kwa asilimia kubwa kijiai huchopoka siku hiyo ya kilele, na kinapochopoka huishi masaa 28 na kufa. Kwa hiyo kinaweza kuchelewa kwa masaa 48 kuchopoka. Kwa hiyo kwa hali hiyo hakuna uwezekano wa kijiai kuwa hai siku ya nne baada ya kilele. Kwa hiyo sehemu ya tatu ya mwandamo ni siku ya nne baada ya kilele hadi siku ya mwisho ya mwandamo. Hiyo sehemu tunaita siku za baadaye. Sehemu hii uzazi haupo siku zote kwa sababu kijiai kimekwisha kufa na mazingira yeyote ile ya kama watashiriki tendo ibada ya ndoa kwa wakati huo, mbegu zinakufa mara moja kabla ya nusu saa zote. Kwa hiyo uwezekano wa mbegu kuwa hai haupo na mlango wa tumbo la uzazi umekwisha fungwa. Sasa basi, kwa hayo machache natoa picha kamili ili angalau wasikilizaji wetu wapate, wale ambao kuweza kushiriki vipindi vya nyuma wapate kuelewa. Tuliwapa wasikilizaji wetu nafasi ya kuweza kuandika Chati ili waweze kujitambua wao wenyewe, na tuliwasihi waume wawe tayari kuwasaidia wake zao katika kujifunza mabadiliko haya ya wake zao ya mwandamo. Na hivyo tukawa tumeelezana kwamba hali ya kujiangalia ni kuanzia asubuhi hadi jioni, na katika anapoona badiliko lolote ataandika. Kwa hiyo karatasi tulifanya hivi, mwanzo mwenyekiti alikuwa ametoa chati nyingine ilikuwa ngumu kidogo, lakini baadaye tuliona chati iliyokuwa rahisi ni kugawa sehemu yako mistari mitatu ya kwenda chini, alafu uandike, alafu uendelee kuandika tarehe kila siku unaandika tarehe ya siku hiyo na umeona nini. Kibox sehemu ya pili unaandika kusikia au kujisikia au kuhisi, na sehemu nyingine unaandika kuona. Kwa hiyo basi kama mama ameona, amejisikia hali fulani, anaandika. Amejisikia kwa mfano kuloa, ataandika mbele kuloa, na alipokwenda kuangalia ataandika sehemu mbele yake kwamba ameona damu. Au anaweza kujisikia kuloa akaona maji maji kama maziwa au kitu kingine tofauti. Basi ni hayo ambayo tuliomba wamama waendelee kuandika. Na kama hakujisikia chochote, manake amesikia ukavu, kwa hiyo mbele atakuwa hakuona kitu. Kwa hiyo katika hali hiyo ya kuendelea sasa, ndipo sasa tulitumainia kwamba baada ya mama kujitambua katika hali hiyo, itakuwa ni rahisi hata wao kuuliza maswali na kujua jinsi gani wanavyoendelea au jinsi gani walivyoelewa na wanachopaswa kufanya kulingana na miandamo yao wenyewe. Tuliweka mkazo kwamba kila mama ni wa pekee na anapaswa kujitambua, kwa kuwa wapo wa mama wenye mwandamo mfupi, mwandamo wa wastani, mwandamo mrefu na pia mwingine bila utaratibu. Lakini umuhimu ni kwamba katika hali yoyote ya mwandamo, mama anatambua lini ana uzazi na lini hana uzazi kwa kuangalia mabadiliko haya tuliyoyataja. Kwa kurudia tu kwa ufupi, nimkaribisha Dagresi atusomee mfano. Tulisoma siku hiyo mifano, aina mifano mitatu ya mwandamo wa wastani. Arudie, alafu tutaeleza kwa ufupi, alafu tutaendelea kwa kile ambacho tulitarajia kukifanya leo katika mwandamo mfupi. Karibu dada Grace.
Asante sana ndugu katibu. Naomba kama kawaida tuchore ile mstari yetu kulia huku kushoto naandikie namba 1 mpaka 30, namba 1 mpaka 30. Yaani vyumba utenge 1, 2, 3 kwa kwenda chini, kuelekea chini mpaka 30. Alafu kulia sasa pale kwenye namba 1 niliwaambia kwamba kuandika kwa kifupi kama ni damu basi unaandika D ili tuweze kwenda sawa sawa pamoja. Kwa hiyo kwenye namba 1 pale niandikie neno damu. Ukiandika kwa kifupi D ni vizuri zaidi. Namba 2 andika damu. Namba 3 damu. Namba 4 damu. Namba 5 ukavu. Namba 6 ukavu. Namba 7 ukavu. Namba 8 ukavu. Namba 9 ukavu. Namba 10 ukavu. Namba 11 ukavu. Namba 12 ute mzito, weka deshi unyevunyevu na deshi tena sikavu tena. Alafu 13 ute mzito deshi unyevunyevu. Namba 14 andika ute unaovutika na kuteleza. Alafu piga mstari kwa kwenda kulia kwako, yani chini ya neno ute unaovutika na kuteleza Funga, yani kwa chini, piga mstari kwa kuelekea kulia. Alafu namba 15 andika ute unaovutika na kuteleza, weka kideshi, andika kilele. Namba 16 andika ute usiopenyeka kwa nuru, mbele kidogo andika 1. Alafu namba 17 andika ute usiopenyeka kwa nuru 2. Alafu 18 andika ukavu, alafu mbele pale andika 3. Alafu namba 19 andika ukavu. Namba 20 ukavu. Namba 21 ukavu. Namba 22 ukavu. Namba 23 ute mzito. Namba 24 ute mzito. Namba 25 ukavu. Namba 26 ukavu. Namba 27 ukavu. Na namba 28 ukavu. Namba 29 ute mzito. Alafu funga tena, nipigie mstari kutoka huko kushoto kwenda kulia kwako, ukifunga funga chini, piga mstari kwa chini. Alafu chini yake namba 30 niandikie damu. Niandikie damu.
Ya, asante Grace. Kwa wale ambao wanafuatilia kipindi hiki wataangalia mifano mitatu tuliyoitoa katika kipindi kilichokuwa kimetangulia wiki iliyopita wa mwandamo wa wastani. Imetofautiana, kila mmoja umetofautiana kwa mwenzake, lakini bado ni mwandamo wa wastani. Na leo pia huu ni mfano mwingine wa wastani ambao unatofautisha, ambao uko tofauti pia na ile mingine. Hii ni kuonyesha kwamba pamoja na kwamba hawa mama wako kundi moja la siku la mwandamo wa wastani, lakini wanatofautiana dalili wanazoziona, japo mwelekeo ni ule ule kwamba kunaanza na damu, ukavu, baadaye ute mzito kuelekea katika hali ya utelezi, na baadaye hapo ukavu tena, na mwishowe kuona damu tena. Kwa huo ndio mfumo mzima, lakini siku haziwezi kuwa zile zile za kuona dalili hizi, kwa maana kwamba kila mama anapaswa kujiangalia na kila siku kujua anao uzazi au hana uzazi. Sio swala la kukariri na kuhesabu siku, ni swala la kuona dalili gani inayojitokeza kwa siku hiyo, kama ina uzazi au haina uzazi. Basi kwa mwandamo huu wa wastani tumeweza kugawa sasa uwe mwandamo, tunaweza tukasema kuanzia siku ile ya kwanza mpaka siku ile ya 14 alipowaambia kwamba tuchore mstari wa kwenda kulia kugawa sehemu hiyo. Hizo siku ndizo tunazoziita siku za mapema, yani kuanzia siku ile ya damu na ya kwanza na mpaka siku hii moja kabla ya kilele, ndio tumesema siku za mapema. Na zipi zina uzazi na zipi hazina uzazi. Dalili yoyote ya kujisikia kuloa au unyevu au utelezi tunaichukulia siku hiyo kama ni kiashiria cha uzazi. Kwa hiyo siku ile ya damu uzazi unaweza kuwepo kwa sababu ute wa uzazi unaweza kujificha katika damu. Lakini siku hizi za ukavu kuanzia siku ile ya 5 hadi siku ya 11 uzazi unaweza haupo kwa siku hiyo. Na siku ile ya 12, ya 13 na ya 14 tayari ni kiashiria cha uzazi, kwa sababu mama ameona ute mzito na kuona unyevu unyevu, na hatimaye ameona ute wa kuvutika na kujisikia utelezi. Sehemu ya pili ni sehemu ya kilele sasa na siku tatu, na nimekwisha sema hapo awali kwamba kilele ni siku ya mwisho ya mama kujisikia utelezi. Ukiangalia siku ile ya 15, ya 16, ya 15 ndio mama amesikia utelezi siku hiyo, na kesho yake siku ya 16 na 17 alikuwa akiona ute mzito usiopenyeka kwa nuru.
Na siku ya 18 ameona bado hakuona chochote, amesikia ukavu. Kwa hali hiyo, pamoja ni kwamba siku ya 16 ilikuwa na unyevu na ute, lakini sio utelezi. Kwa hiyo utelezi uliishia siku ya 15, na hivyo basi kuanzia siku ile ya 16, ya 7 na 8 tunasema ni siku tatu baadaye, baada ya kilele, na uwezekano wa kijiyai kuchopoka siku ile ya 15 kwa asilimia nyingi upo. Uwezekano wa siku ya 16 na 17 kwa asilimia chache, na hivyo uwezekano wa kuwa hai siku ya 18 upo pia, lakini hakuna uwezekano wa kuwa kijiyai hai kuanzia siku ya 19 hadi siku ile ya 29 ambapo siku ya 30 mwandamo mwingine umeanza. Kwa hiyo hapa kuanzia siku ya 19 mpaka 29 ndiyo siku tunaita siku za baadaye. Hivyo basi ni kwa ufupi huo. Sasa twende katika mifano michache sasa katika mwandamo ule wa mfupi ambao ndio tunaozungumzia kwa siku hii ya leo. Na katika mwandamo huu mfupi ambao tunaozungumzia siku hii ya leo, kwa kuwakumbusha tu ni kwamba wale ambao wapo kundi hili, wamama walio kundi hili la mwandamo mfupi, ni kwamba wenyewe mwandamo wao mzima unachukua siku 18 hadi siku 25, siku 24, kuanzia 18 hadi siku 24, samahani. Na wale walio katika kundi la mwandamo wa wastani ni siku 25 hadi siku 34, na wale waliopo katika mwandamo mrefu ni kuanzia siku 35 na kuendelea, hata siku nyingi tu, hata miezi kadhaa. Kwa hiyo mpaka hata 1000. Kwa hiyo basi tunaenda sasa kuangalia sasa mgawanyiko sasa wa siku za mapema, kilele na siku tatu, na zipi zina uzazi na zipi hazina katika mwandamo mfupi. Nimkaribishe sasa Dr. Grace aendelee pia kutoa mfano huo. Naamini bado mna kalamu zenu, karatasi zenu, mnaweza kuandika hayo. Karibu.
Asante sana ndugu katibu. Naomba tuchore tena kama kawaida, tuchore mstari wetu kwa kwenda chini. Kushoto niandikie namba 1 mpaka 24. 1 mpaka 24. Kulia kwako ndio nitakwambia uandike nini. Sasa kwa hiyo tayari na bila shaka mtakuwa mmeshachora. Namba 1 kama kawaida, naomba mniandikie neno damu. Namba 2 damu. Namba 3 damu. Namba 4 damu. Namba 5 damu. Sasa chora tena, chora mstari kutoka kushoto kwako kuelekea kulia, yani maana yake unafungia kutoka namba 1 mpaka 5, unafunga, unachora mstari wako wa kufunga. Alafu tunaendelea namba 6, andika ute mzito. Namba 7 ute wa kuteleza. Namba 8 ute unaovutika na kuteleza, weka dash kilele. Namba 9 andika ute mzito, pembeni yake andika 1. Namba 10 andika ute mzito, pembeni yake andika 2. Namba 11 andika ukavu, pembeni yake andika namba 3. Hapo andika neno uzazi kwa hapo juu, uzazi kwa kushuka chini. Kuanzia ile 6 mpaka 11 andika neno uzazi. Unaweza ukaandika uzazi, yani uanzie juu uzazi. Neno uzazi unaliandika hapo kutoka namba 6 mpaka 11. Chora tena mstari wako kutoka kushoto kuelekea kulia, kufunga, kufunga. Unaendelea namba 12 andika neno ukavu. Namba 13 andika neno ukavu. Namba 14 ukavu. Namba 15 ukavu. Namba 16 ukavu. Namba 17 ukavu. Namba 18 ukavu. Namba 19 ukavu. Namba 20 ukavu.
Namba 21 ukavu, namba 22 ukavu na namba 23 ukavu. Chora tena mstari wako kutoka kushoto kuelekea kulia kufunga. Ukishafunga hilo jedwali lako hilo, hapo pembeni yake andika hakuna uzazi kwa sababu kijiyai kimekufa, mlango wa tumbo la uzazi umefungwa na ute mzito sana. Mbegu za baba zinakufa kabla ya nusu saa. Yaani rudie, andika hakuna uzazi kwa sababu kijiyai kimekufa, mlango wa tumbo la uzazi umefungwa na ute mzito sana. Mbegu za baba zinakufa kabla ya nusu saa. Kimaliza hapo, namba 24 niandikie neno damu.
Ndio, asante Grace.
Katibu.
Kwa hiyo katika hapa unaweza kuangalia siku ya kilele ni siku ile ya 8, na hivyo basi siku za mapema zimeanzia siku ya kwanza mpaka siku ile ya 7. Kwa hiyo hapa zimekuwa chache. Kwa hiyo katika mwandamo mfupi, kinachofanya kumbe mwandamo uwe mrefu au uwe wastani au uwe mfupi ni siku za mapema. Katika mwandamo uliokuwa umetangulia, siku za mapema ule wa mrefu, siku za mapema zilikuwa 14, lakini hapa siku za mapema zimekuwa chache zaidi, yani zimekuwa 7 peke yake. Na mstari kuanzia pale ameona damu, lakini hapa damu hii haikuchanganyikana na ute wa uzazi. Kwa hiyo mpaka namba 5, mpaka siku 5 alikuwa akiona damu. Lakini mara tu baada ya damu kumeanza ute mzito, mama amesikia unyevu na umeendelea hadi kufikia utelezi na kuvutika sana na kufikia kilele. Na hatimaye sasa kilele na siku inayofuata ya ute mzito au ute mzito mwingine, na siku ya 11 ukavu, ambazo tumesema kilele na siku 3 zina uzazi. Kwa hiyo hapa uzazi wa huyu mama umeanza siku hii ya 6 alipoanza kusikia unyevu na kuona ute mzito, na hadi mpaka siku hii ya 11, siku zote hizi alikuwa ana uzazi. Kwa hali ya huyu mama, kama atatumia njia ya kawaida ya kalenda waliokuwa wameizoea wengi, hawezi kuepuka mimba, kwa sababu siku yeye atategemea kuanza siku ya 10 kuendelea, kumbe tayari ameshapata uzazi kwa mara tu baada ya damu kuanza. Na hivyo basi hapa ndio wamama wengi wanakata tamaa, wanasema njia hii haiwezekani, kwa sababu wanakariri siku badala ya kuangalia tofauti ya dalili wanazoziona. Kwa hiyo baada ya siku hiyo ya 12 kuendelea mpaka siku ya 23 ambayo ndio mwisho wa mwandamo, hapo hakuna uzazi, mama anaendelea kuona ukavu tu. Ikiwa huyu mama pia anatafuta mtoto na amekaririshwa kwamba siku ya 14 ndiyo kupata mtoto, basi miaka kwa miaka hatafaulu kupata mtoto kwa sababu mwandamo wake ni mfupi na matokeo yake itakuwa atakata tamaa na kushindwa kabisa. Kwa hiyo na tuangalie pia mfano mwingine pia wa huo wa mwandamo wa wastani, mwandamo mfupi, samahani. Karibu dada Grace.
Asante sana ndugu katibu. Tunaomba tuchore tena jedwali lingine la mfano. Chora mstari kwa kuelekea chini, niandikie namba 1 mpaka 20. Kwa kushuka chini andika 1, 2, 3, 4 mpaka 20. Na baada ya hapo kulia kwako kwenye namba 1 niandikie neno damu, namba 2 damu, namba 3 damu, namba 4 niandikie damu na ute wa kuteleza, namba 5 damu na ute wa kuteleza, namba 6 kujisikia kuteleza, weka dash kilele, namba 7 ute mzito, mbele yake andika 1, Namba 8 andika ukavu, pembeni andika 2. Namba 9 andika ukavu, pembeni yake andika 3. Alafu funga, chora mstari kutoka kushoto kuelekea kulia kwako. Na hapo juu kwenye jedwali lako hilo kuanzia 1 mpaka 9 andika neno uzazi kwa kushuka chini, uzazi. Na namba 10 niandikie neno ukavu. Namba 11 ukavu. Namba 12 ukavu. Namba 13 ukavu. Namba 14 ukavu. Namba 15 ukavu. Namba 16 ukavu. Namba 17 ukavu. Namba 18 pia ukavu. Namba 19 ute mzito. Sasa chora tena mstari wako kutoka kushoto kuelekea kulia kufunga. Sasa kutoka namba 10 mpaka 19 pembeni yake pale niandikie maneno haya: hakuna uzazi kwa sababu 1, kijiyai kimekufa. 2, mlango wa tumbo la kizazi umefungwa na ute mzito sana. Na 3, mbegu za baba zinakufa kabla ya nusu saa. Bila shaka utakuwa umemaliza. Namba 20 niandikie neno damu.
Basi asante Grace. Kwa hiyo kwa hali hiyo unaweza ukaangalia huyu mama naye anaye mwandamo mfupi kama huyu wa kwanza.
Ndio.
Huyu wa kwanza tayari alikuwa na siku 23, lakini huyu anazo siku 19. 19 tu amepata mwandamo, mwandamo wake umekwisha. Na utaangalia siku za damu huyu mama, ute umeanza siku ile ya 4 tu, bado akiwa katika damu ya hedhi, ukaambatana na ute wa utelezi, kuonyesha kwamba tayari kijiyai kimeisha anza kupevuka, na siku ile ya 5 na ya 6 ikawa ni kilele. Kwa siku ya 6 inaisha, lakini huyu mama bado anasikia utelezi na kuona ute, na siku hiyo ni ya kilele. Na siku ya 7 ute mzito. Kwa hiyo kilele pale siku ya 6 na kuelekea siku ya 7, 8 na 9 uzazi upo. Kwa hiyo pale ilipoanza siku ya 4, alipoanza kuona ute wa utelezi ukichanganyikana na damu, uzazi ulianza pale. Lakini mara tu baada ya siku hiyo ya 10 kuendelea mpaka mwisho wa mwandamo, uzazi haupo kabisa na haiwezekani kupata mimba kwa wakati huo. Hawa ndio wale wa mama wanapata changamoto kweli ya uzazi katika kipindi hiki, kwa sababu wanakuwa wanafikiri kwamba huu si mwandamo wa kawaida, kwamba kuna tatizo. Hapana, niwaambie kwamba mwandamo huu ni maumbile ya huyo mama, na hata kama akitumia dawa kubadilisha, akiacha tu utarudia mwandamo wake wa kawaida. Labda kama kuna kitu nataka kuongea Grace katika hili, ili baadaye tuwaruhusu sasa wasikilizaji wetu kama wana maswali, kuna sehemu ambayo hawajaelewa, wana mapendekezo au maoni, waweze kuwa hewani.
Sasa mimi tu nitaka kuwakumbusha tu wakina mama kwamba hii ni mifano tu ya miandamo ya wanawake wenye mzunguko mfupi. Kwa hiyo wengine sio lazima waone damu hizo siku 1, 2, 3, 4 au 5. Wengine wana damu siku 2, wengine wana damu siku 3, lakini wako kwenye
Wengine hata siku 7.
kwa hiyo wasihesabu. Wanachotakiwa kuona tu ni kujichunguza na kujua kwamba mzunguko wangu ni upi.
Kuona mabadiliko, kuona mabadiliko toka asubuhi, kwa kurudia toka asubuhi hadi jioni.
Ni tu. Ndio. Ndio.
Wakati wowote walipoona mabadiliko, wanajua kwamba mabadiliko haya ni aina gani, yana uzazi au hayana uzazi, badala ya kuhesabu masiku tu. Alafu pia wamama wanaweza kubadilika, yani anaweza ikawa mwezi huu ameona damu tarehe 20 mwezi ujao akaona damu tarehe 15.
Ndio. Ndio.
Anaweza akaona. Kwa hiyo mabadiliko hayo yapo, na akiwa sasa yeye amekariri tu kuona kwamba anataka angoje kuona tarehe 20, basi hapo ndio atachanganyikiwa. Na wengi ndio hiki kinachowachanganya, wanashindwa, wanafikiri si ya kawaida.
Ni kweli kabisa.
Ni hivyo kwamba ni maumbile na mwandamo wa mama sio mwezi wa tarehe.
Ndio.
Maana wengine wanafikiri kwamba ni tarehe, sasa mbona sasa ilikuwa tarehe 10, sasa imekuwa tarehe 12, imekuweje? Hapana, sio mwezi wa tarehe. Hata mwezi katika mwaka umebadilisha, una siku tofauti. Kuna miezi mingine ina siku 30, kuna miezi mingine ina siku 20, mwezi mmoja tu na siku 28, na wakati mwingine unakuwa na 29, na wakati mwingine unakuwa una mwingine na siku 31.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo basi ikiwa majira tu ya mwaka yamekuwa hivyo, huyu binadamu ambaye anaweza kubadilisha mazingira na hali fulani, kwa sababu haya mabadiliko yote yanaongozwa na chachu za mwili. Kuna mwingine aliniuliza, msikilizaji mmoja aliniuliza, chachu ni nini?
Ndio. Ndio.
Chachu ni kitu gani? Ni kwamba chachu hizi, mwili una chachu mbalimbali zinazoongoza utaratibu wa mwili katika hali mbalimbali. Kwa hiyo kama chachu kama ni uzazi, kuna chachu zinazoongoza mabadiliko mbalimbali ya kuiva kijiyai na kutengeneza mji wa mimba, kutengeneza huo ute. Kwa hiyo zipo chachu zinazoongoza na kutawala hiyo. Kwa hiyo zikipungua ni shida, zikiongezeka nazo ni shida, sivyo?
Ndio.
Natakiwa ziwe katika hali ya kawaida ambayo pia zinaongozwa na ubongo ambapo unaongoza mambo hayo. Kwa hiyo basi mabadiliko haya kina mama wachukulie ya kawaida na waweze kujichunguza kila mmoja akitambua kwamba lini ana uzazi na lini hana, kuliko kuhesabu. Basi kwako Happy, kama kuna wasikilizaji ambao wana maoni, maswali, basi wanakaribishwa.
Asante sana ndugu yangu hapo studio namba 2, Da Grace ninakushukuru, na Sylvester Mahili pia ninawashukuru kwa elimu nzuri ambayo umeendelea kutupatia.
Asante sana.
Mimi naamini msikilizaji sasa tangu tumeanza mada hii atakuwa anaendelea kuelewa polepole, na kama bado hajaelewa vizuri basi mara zote mnakuwa mnatoa namba, basi wanaweza akajifunza kwa kile ambacho mnawaelekeza na kutuelimisha pia sote kwa pamoja. Msikilizaji, sasa ni wakati wako, ni wakati wako wa kupiga simu kuuliza kama kuna mahali haujaelewa vizuri ama tumekuacha nyuma, basi ni nafasi yako nzuri ambayo unaweza kupiga simu na kuweza kuuliza ili uweze kuelekezwa. Elimu tunayopewa mara zote tunasema tuihifadhi ili ije kutusaidia baadaye. Hello. Pole. Wakati huu ni saa 9:40. Msikilizaji, we nipigie tu simu, ujumbe mtaniwia radhi kwa sababu mtandao hauko vizuri, kwa hiyo ujumbe sitaweza kupokea ujumbe wote, zaidi nitategemea kwa upande wa simu. Hello. Habari?
Habari za kazi
Salama, karibu katika kipindi bila kupoteza wakati.
bwana. Asante, nashukuru kwa ukaribisho wako, kwani ni uhakika kukaribisha pasipo kuingilia. Kweli ya nani ya mada hii, unajua kuna kitu kina nipo katika maoni upande wa swali sina, kwa sababu juu ya mtiririko wote na ufuatilia kiumakini na tuko sahihi na tuko pamoja kwa umoja, lakini bado ninalo kidogo.
Haya, asante sana. Ndio.
Unajua katika kipengele cha wanawake, uhakiki wa kulikariri hili jambo na kulifuatilia kiumakini, unajua wanakuja kuleta uwiano wao kuwa mgumu. Kwa sababu gani? Wengi wanavyofanya labda jitihada za kutumia hizi dawa ni namna ya kumkwepa mwanaume, anatumia kwa ridhaa yake. Ina maana inakuwa ni kitu ambacho yani cha kukwepana ili yeye asibebe labda ujauzito. Pili, kuna wengine yani toka anavyoanza kukua, unajua haya majitu yameingia muda mrefu, yanakuja kuingia nayo katika umri wake mdogo, na mpaka dakika unakuta anayatumia. Sasa katika kipengele hizi tunavyovichambua sasa hivi zinakuwa kwao kama ni kitu kigeni. Sasa katika kitu kigeni, lakini sio kigeni kwa sababu watu wote hatukujua kitu cha aina yoyote, lakini mpaka dakika hii tunaeleza. Kwa hiyo kuna vingine tena, mwanaume ana uhakiki wa kumwambia mwanamke kwamba Yaani usipotumia dawa, yaani usinijue, ila kubwa zaidi tumia dawa. Lakini sasa pale pale mwanamke ugundue mwanaume anapokuambia kwamba tumia dawa, hajawa na upendo hata ikiwa umefunga ndoa na yeye, kwa sababu tayari anakupitia kwenye uovu usiokuwa na maana.
Mm.
Sawa, amekusisitiza na dhambi na yeye ana dhambi, lakini sasa gundua kwamba mwili ule ni wa kwako, sio wa kwake.
Mm.
Kwa hiyo kubwa katika upande ule, basi sisi wanaume tugeuke, tujue kwamba huyu ninayeishi naye akishaugua, uzito ni wa nani? Ni wa babake. Kumbuka kwamba uzito wa kwanza ni wewe, baadaye utaanza kusaidiana na babake. Lakini na wewe pia sasa gundua tatizo kwamba unavyoenda kuchukua yale majitu, gundua mke wangu anaumia.
Mm.
Ukweli kuna mmoja nimekaa naye jana juzi, nimeongea naye kwa kina sana mpaka akanionyesha kwamba kitanzi nimewekewa upande wa mkono wa kulia.
Mm. Mm.
Nikaangalia uvimbe alionao Tanzania, amepatwa na ugonjwa wa nani wa huu wa mkanda wa jeshi. Nikwambia sasa, ndugu yangu, hapa si ndio dalili zenyewe za kuelekea mbeleni utakuwa na tatizo moja baya. Je, huyu nesi amekuelekezaje?
Mm.
Akaniambia mimi nimemlazimisha tu nesi ili niweke. Je, mume wako? Akaniambia mimi mume wangu siwezi nikamtaarifu kitu kama hicho.
Mhm.
Kwa hiyo katika vipengele hivi naomba tuwe wawazi kwa pande zote, kwa sababu huu ni msiba wa wote, ila tunusurike kwa njia ambazo zimeshaonekana, tusiende tena kukaa gizani.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe dadangu.
Amina. Ni nani?
E Bwana, ni Ruben M. Shambia au Baba Akwabi ndani ya kijiji cha Msingi Mkalama, Singida dadangu.
Asante sana Ruben.
Asante, utume mwema.
Aya, asante. Ehe, mlikuwa mnataka kuongea?
Hapana, ni labda tu
Ah. Ehe. Mm, mm.
kwa ajili ya Ruben kwamba mchango wake mzuri.
Ndio.
Ni kweli kwamba huyu mwanaume anayemwambia mke wake akachome sindano akaweke vipandikizi ni kwamba hampendi.
Mm. Mm.
Maana kama anampenda hawezi kumtakia mauti.
Ndio.
Kwa sababu hivi itamwathiri huyu mwanamke mwili wake mwenyewe, itaathiri pia hata mahusiano yao wenyewe pia, kwa sababu inaharibu pia akili.
Mm. Mm.
Hizi dawa zinaharibu pia na akili, itamharibu mahusiano, na pia ujue watoto wao hata haipendi familia. Sio kwamba hapendi tu mke wake, hapendi hata familia yake, kwa sababu tayari huyu ambaye tayari ameshakuwa mgonjwa kiakili, ameshakuwa mgonjwa kiroho, hayo ataambukiza bado, atakuwa mkali kwa watoto, atakuwa akisema maneno mabaya kwa watoto, na kwa sababu sasa huyu tayari amealika roho ya mauti katika familia yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo licha ya kutompenda mke wake, kwa hiyo hata familia yake haipendi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wababa watoe ushirikiano kwa wamama ili kuwe na utaratibu katika maisha na ibada ya ndoa, na wasaidie wasiwe wakatili kiasi hicho kwamba wanaenda kuwaangamiza, kwa sababu huyu mama atakapokufa yule baba ataoa mke mwingine.
Mm. Mm.
Sasa na Grace anataka kuongeza kitu.
Asante sana. Ndio, Grace.
Nilikuwa nataka kuongeza kidogo hapo kwa Ruben.
Mm.
Nataka niseme tu kile kinachowekwa mkononi kinaitwa ni kipandikizi na sio kitanzi.
Mm. Mm.
Ndio.
Sawa, ni vigumu kama vitu vya leo bana, unajikuta unasema kitanzi umeweka mkononi.
Kitanzi kinawekwa ndani ya tumbo la uzazi, kinanyonga watoto ndani.
Sawa. Sawa. Naamini Ruben utakuwa umemsikia ndugu yetu Sylvester, lakini pia dada Grace. Ni kweli kama ambavyo umesema, basi kina mama, kina dada wote, kina mama, kina baba, tusaidiane. Wewe baba ambaye unaenda kumwambia mke wako, yani mimi usipofanya hivi, yani usinijue, amini kwamba unatenda dhambi na unamkosea Mungu. Hello? Halo.
Halo.
Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salama. Karibu katika kipindi.
Mimi nasema hivi,
Mm.
kwa nini sasa kama serikali inajua kwamba hayo vitanzi wanaoweka wanawake,
Mm.
kwa nini serikali isijue kwamba ni maradhi? Kwa nini yenyewe inakubaliana kwamba madaktari wanaowekea wanawake? Kwa nini serikali isiangalie kwamba ni madhara, isitishe hilo swala?
Mm.
Mimi nilikuwa na hilo tu la kusema.
Asante, wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi cha ProLife.
Ndio.
Mm. Haya, basi sikiliza jibu fupi tu kutoka kwa ndugu yetu Sylvester Mahili.
Haya, nashukuru.
Uongo. Haya, jamani, Anasema kama serikali yenyewe inajua kwamba vitu hivi ni vina madhara makubwa kwa mwanamke, kwa nini inaruhusu madaktari waweke?
Haya basi.
Jamani, mara nyingi tumepiga makelele kuhusiana na hii swala. Hebu karibu sana katibu.
Ya, nimesikia na sijui nani wake pembeni yake amemwambia mwongo, sio msikilizaji huyo, sio mfuatilia.
Anamwambia muongo. Ukute muongo. Ukute pengine ni sitaki kuamini kwamba pengine ni wale ambao wana
Lakini hapana, labda alikuwa anasema hapana, yani anajaribu sijui anataka aseme nini huyu aliyekuwa anasema jirani kwamba mwongo, lakini ni hivi kwamba ni lazima ajue kwamba serikali yetu ina watu wanaopenda utamaduni wa uhai, na madaktari wengine hawawezi kufanya vitu hivi, na wapo wanaopenda utamaduni wa kifo, kama vile vile ilivyo ulimwengu huu kwamba kuna ule utawala wa giza wa Ibilisi na kuna utawala wa mwanga wa Mungu mwenyewe.
muongo. Ndio. Ndio. Ndio.
Na serikali imesema serikali haina dini, kwa hiyo imewaacha wale wenyefuata utamaduni wa giza wafuate, wale wana utamaduni wa kifo wafuate, wanaotaka laana waendelee nazo, ila imeweka sheria tu za kulinda maslahi ya wananchi wote, kwa sababu sasa kwa mfano kwamba huyo akiiba basi afanyiwe hivi, kuna sheria zimewekwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini katika hili basi pia kuna msukumo wa nje wa mataifa mengine katika kusukuma, si Tanzania tu, katika nchi zote za ulimwengu wa tatu, nchi zinazoendelea zinasukumwa katika mambo haya, na ulimwengu huu unajaribu kusukuma, yani dunia yote iwe na utamaduni wa giza, utamaduni wa kifo, utamaduni wa laana.
Mm.
Kwa hiyo sisi sasa, ambaye yeye, kwa sababu serikali hata yeye ni serikali, yeye mimi na yeye ni serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wote kwa pamoja utakaposema hapana katika hivi vitu, kwa sababu hakuna anayeweza kulazimisha, hakuna anayelazimisha kwamba lazima uende kutumia. Hakuna yote aliyeshtakiwa kwamba hakwenda kutumia
Mm. Akashtakiwa.
akashtakiwa.
Mm.
Kwa hiyo sisi wenyewe tunaposema hapana, vitu hivi vina madhara, tuache. Kusema hivi kwa mfano, serikali inajua kwamba sigara ni mbaya na imeandika kabisa kwenye karatasi kwamba sigara ni mbaya katika matumizi yako ya afya, sivyo?
Mm. Mm. Wameandika onyo.
Lakini mbona inaruhusu zinauzwa tena kiholela madukani na kila duka lina sigara, sivyo?
Ndio, ndio.
Ni kuruhusu wanaotaka kujiua wenyewe wajiue, eh?
Sijui.
Kwa hiyo ndio
Na ndugu Mahili ni kwamba yani hata hawa madaktari, mimi nakumbuka tulivyokuwa kwenye mafundisho ya ndoa, alikuja daktari akasema, jamani, hizi dawa si sindano, vidonge, vitanzi, vipandikizi sio vizuri.
ndio ndio ndio
Sisi madaktari tunafahamu, na sisi wake zetu hata tuwafanyii hivyo kitu, lakini mtu ambaye anataka sisi tunampa.
ndio
Unaona, anayetaka tunampa.
anataka kujiua mwenyewe ajiue.
Lakini akasema msimamo wa kanisa hatutambui na sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama unataka kujiua mwenyewe sawa, unaweza ukajiua mwenyewe. Kwa hiyo ni sisi ukaidi wetu, ila tunaambiwa kwamba hivi vitu sio vizuri, ila wewe ukimsukuma mke wako mkasukumana huko twende twende twende, habari ndio hiyo itakuwa kila siku tunapoteza watu. Juzi tulikuwa kanisani, yule padri alihubiri sana, akasema kwa nini mabenchi haya yako wazi?
Ni kweli. Ndio.
Ni kwa sababu akina mama hamtaki kuzaa, mnakunywa madawa kila siku, kidonge asubuhi Tanzania mgonjwa, mnachoma sindano, mnaweka vitanzi na vipandikizi. Jamani, tunakosa vijana wa kesho ambao watakuwa mapadri, ambao watakuwa masista. Kwa hiyo unaona hata yani bado hata vyombo vya kanisa, yani makanisa pia tunapiga vita hivi vitu, lakini bado wapo ambao wakitoka pale wanakwenda
Kwanza wanakasirika wanakitoka pale, kwa sababu walishajenga utamaduni wa kifo, wameweka urafiki na kifo.
wanakasirika. Kwa nini nikasema
Kwa hiyo wanaona rafiki yao kifo ametajwa, wanakasirika sana, eh?
Ndio hivyo. Haya, asante sana ndugu Mahili.
Ndio. Ndio.
Hello. Pole. Hello.
Yesu Kristo.
Milele Amina, habari?
Habari za studio, mtangazaji.
Salama kabisa, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa na muunga dada, sijui anaitwa dada Grace mkono, kwamba mimi nilikuwa nimesikiliza ile ibada ya Jumapili.
Ndiyo kabisa.
Kwa kweli kama tunaendelea hivyo, mama zetu kama wataendelea hivyo, nina imani kabisa kabisa kwamba baadaye hata shule za msingi walimu itabidi wakae nyumbani, watakosa watoto wa kuwafundisha, kwa sababu hivi vipandikizi, jamani, vipandikizi, naomba tafadhali jamani, mbona kama mnavyosema hapo studio kwamba eti Hii ni serikali haina dini.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Kama waliweza kuhalalisha kwamba ile swala ambalo walikuwa wanasema liingizwe nchini watu kuoana, mbona lilipigwa vita? Hata ili tupige vita.
Kabisa. Hey.
Tupige vita kwa sababu tunaendelea, tunaenda wapi?
Takosa misaada baba.
Hii msaada basi tukose kabisa.
Maana ndio
Mbona hata Kikwete amesema msaada hataki, mbona wananchi wake wanaishi?
hapo sasa bila shida kuelewa.
Jamani, naomba hilo tu kwamba
Inategemea ujasiri sasa wa viongozi wetu pia nao.
watoto tuweze waache kwenda pandikizi tupate watoto.
Kabisa. Asante sana mpendwa. Ni nani wewe?
Hapa anaongea jamaa mmoja anaitwa Asayes Josephat Maro, niko Holili huku mpakani mwa Kenya na Tanzania, mkoani Kilimanjaro. Dada.
Asante baba, Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Haya, yani kama dada Grace ulisikiliza ile ibada ya Jumapili ambayo ilikuwa natoka Segerea, ungeweka mikono kichwani.
Ndio.
Yule baba alikuwa anaweka black and white. Kabisa kabisa.
Yeah.
Kabisa. Yule baba aitwa Karistus Shayo wa Jimbo Katoliki Moshi.
Amina.
Halo?
Hello?
Habari yako?
Hello?
Habari ya kwako? Pole. Hello? Hello?
Hello.
Habari yako?
Yui, unajua kuna kitu nilikiachia, ina maana nataka niwaase tu wa Tanzania kwamba mnamo tarehe 8 ya mwezi huu, naona ni kitu kama ni Mwanza, kuna tangazo ambalo lilitoka katika studio zote.
Ehe.
Ina maana kuna huu ugonjwa si wa shingo, kesa ya shingo ya kizazi, ina maana limetangaza kwamba ile huduma inatolewa bure. Sasa najua kabisa huu ugonjwa asilio lake ni hizi hizi dawa wagundue, na ndio maana wanapewa bure. Na sasa hivi wanaambiwa kwamba wataenda kutibiwa bure, lakini tiba zake sasa ni sawa kama ni kupoza. Hebu waangalie basi hawa Tanzania waogope kuyagusa.
Haya, asante.
Bwana ni huyo huyo Rubeni toka Singida.
Hello?
Halo.
Habari yako?
Nzuri, habari za studio?
Salama, karibu.
Asante. Yaani mimi jinsi nilivyosikiliza hicho kipindi na ninavyoona miaka kadhaa mbele, yani naona labda tutakosa watoto hapa miaka ya katikati hivi. Yaani jinsi inavyoendelea na inavyoonyesha Watanzania wengi wamejiingiza kwenye hivyo vitanzi sijui nini na nini hivyo. Yaani mimi nilikuwa naomba serikali ndio imeruhusu, lakini kwa sehemu fulani hivi yani ikazie ili swala ili, nadhani hata watoto wao watajiingiza kwenye ili swala au viongozi wetu. Yaani mimi nilikuwa naomba sana sana, yani wajaribu kuangalia.
Asante sana. Ni nani wewe?
Mimi naitwa Amos Matei, napiga simu kutoka hapa Buguruni.
Asante sana Amos.
Haya.
Haya jamani, dakika zetu zimebaki 6. Yaani sisi tukubali kwamba ipo siku tutamwagiwa tindikali
Watashindwa.
Hapa.
Watashindwa.
Wao wanao fedha, sisi tunaye Mungu, na Mungu
kabisa. Atatutetea na atakuwa mwaminifu kwetu kwa sababu tunaenzi, tunatetea uhai kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu jamani, si ndivyo?
atatutetea, na ni mali ya Mungu peke yake.
Kabisa. Karibu sana tuweze kuhitimisha kipindi.
Ya, asante. Basi kwa kurudia tu, leo tuko tukiongelea juu ya mwandamo mfupi katika uzazi kwa njia ya maumbile, na tumeweza kuweka mifano miwili ambayo inatofautiana kuonyesha kwamba kundi hili la wamama wa mwandamo mfupi nao pia wanatofautiana, na pia siku zao za uzazi ni tofauti na wale wa mwandamo wa wastani na pia mwandamo ule mrefu. Na pia basi wiki ijayo tutaweza kuendelea na mwandamo mrefu na hatimaye kueleza sasa wafanye nini, wafanye nini kupata mtoto, wafanye nini kupumzika kuzaa. Kwa hiyo elimu hii tulikuwa tumeitoa ili angalau wamama waendelee kujitambua. Sasa ili nafikiri ni juma la 4 kama mwezi umeisha. Kwa hiyo lakini tunaamini wamama wengine walianza katikati, wengine walianza kuandika chati zao mwanzo, wengine walikuwa naelekea mwisho mwisho, lakini tutakapokuja wiki ijayo tutakuwa wengi wamefika katika hali nzuri ambayo kweli tukianza kueleza sasa kanuni za kupumzika kuzaa, kanuni ya kuweza kupata mtoto na hata kuchagua jinsi, itakuwa ni rahisi kwao. Dada Grace.
Na mimi sina la ziada, naomba tuendelee kushirikiana. Hii njia ni nzuri sana ukifahamu.
Asante sana Dada Grace. Mimi kiukweli ni kushukuru sana Bwana Katibu Sylvester Mahili na Dada Grace Shayo, Mrs.
Morrison, eh?
Ndio.
Gera sana.
Mbona wanaume hawitwi Mr. Mimi ni Mr. Lucy.
Sawa sawa. Wewe tunakuita Mr. Sylvester bana.
The husband of.
Jamani, mimi niwatakie jioni iliyo njema, maandalizi mema ya Kwaresma. Kesho tunaanza zile siku 40 za kipindi cha toba, tukianza kwa kupakwa majivu. Nami niwatakie Jumatano njema ya majivu.
Asante sana na wewe pia.
Asante. Msikilizaji, tumekuwa pamoja katika kipindi cha Pro Life na tulikuwa tukiutazama ule mwandamo mfupi. Ninaamini tumefuatilia kwa makini, lakini bado tunarudi pale pale, kina mama sisi wenyewe ndo tunaumia. Hebu tubadilike sasa na tugeuke, tuache Mungu afanye kazi yake, tuachane na haya mambo. Tutakufa na ulimwengu tutakuwa hauna vijana, hakuna watoto, hakuna mapadri, hakuna madokta, hakuna maraisi, hakuna, kwa sababu wote tumewachinja. Mungu akubariki. Mimi naitwa Happiness Mleo, nikutakie jioni njema.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani.